42:13 nipe hiyo andiko.
42:13.
Kwa Ibrahimu tutakuja baadaye, huko hatuko huko. Maana kuna andiko tu ndio amesahau, lakini namkumbusha makana Ibrahimu Yahudia wala Nasarania walakini kana hanifa. Ndio utasikia vibanga hapa mwalimu wangu. 42:13 Qur'ani.
Inasema amekupeni sheria ya dini ile ile.
Na usikilize Kiswahili vizuri.
Ndio.
Andiko nasema amekupeni sheria ya dini ile ile. Imetajwa Uislamu hapo, lakini hiyo kapatika Kiislamu.
Hapana.
Hakuna Uislamu hapo. Kiswahili ndio balaa.
Ndio.
Amekupeni sheria ya dini ile ile. Hiyo dini ilifanywa aje?
Sheria ya dini aliyemuhusia Nuhu
Kwa hivyo Nuhu amehusiwa sheria ya dini hiyo, alafu
tuliyokufunulia wewe.
Muhammad hakuhusiwa.
Ndio.
Lakini Muhammad alifanya nini mwalimu wangu?
Alifunuliwa.
Alifunuliwa akaiona ndio hii, lakini hakuhusiwa kuwa ndani yake asaidi. Kwa hivyo Nuhu kahusiwa, Muhammad kafunuliwa akaiona ndio hii.
Ndio.
Alafu
Na tuliyowahusia Ibrahimu na Musa na Isa.
Ibrahimu kahusiwa hiyo dini, Musa kahusiwa hiyo dini, na Isa kahusiwa hiyo dini. Sasa lazima uchunguze katika vitabu waliohusiwa dini hii kina nani na aliyefunuliwa dini hii ni nani?
Ndio. Naam.
Maana ni mmoja tu.
Ndio.
Muhammad kawafunuliwa tu akaiona ndio hii, mwalimu wangu.
Ndio.
Lakini wengine walifanyiwa nini?
Walihusiwa.
Walihusiwa. Hiyo ndio Kiswahili. Sisi tunaelewana vizuri.
Yaani mimi nimekuelewa.
Sasa hii dini ambayo Muhammad alifunuliwa akaiona ndio hii, lakini hakuhusiwa ni gani?
Ndio. Naam.
Qur'ani sura ya 2 aya 62.
2:62. Ni gani hii?
Innal ladhina amanu wal ladhina hadu wan nasara. Soma mwalimu wangu.
Inasema 2:62. Kitabu ni Suratul Bakara. Katika walioamini mitume ya zamani huko ni Mayahudi na Wakristo na Wasabai.
Ndio Mayahudi, Wakristo na Wasabai. Hawa ndio wametajwa ambao Muhammad amefanya nini mwalimu wangu?
Alifunuliwa.
Amefunuliwa akaiona. Dini gani? Wakristo. Leo hii hakuna Wayahudi hapa.
Hakuna.
Hapa wako hapa ni kina nani?
Wakristo.
Wakristo. Kwa hivyo Muhammad alifunuliwa akaona Wakristo, lakini hakuhusiwa hiyo dini.
Ndio. Naam.
Sasa kama hakuhusiwa, ina maana akaanzisha dini yake mbadala ambayo si ya Mungu.
Ndio. Naam.
Sika tunaelewana mwalimu wangu?
Kabisa.
Sasa kitabu kikasema, unajua hiyo andiko nimeliachia hapo katikati.
Ndio.
Na ngoja akuja aseme wao kuteremka chini. Nasubiri akuje kusema hivyo.
Hatari sana.
Sasa hii dini ambayo amehusiwa Nuhu, Ibrahimu, Musa na wale wengine, hiyo dini ni gani mwalimu wangu?
Ndio.
Na unajua alifundisha vizuri akasema dini ni njia na njia ni nini?
Ni dini.
Sasa hii ambayo walihusiwa akina Ibrahimu, Musa na wale wengine ilikuwa ni gani? Nipe Petro wa kwanza aya yake, sura yake ya kwanza aya yake ni ya 10.
Kitabu ni cha Petro.
Moja aya yake ni ya 10.
1:10. Waraka wa kwanza Petro 1:10.
Wataelewa tu, usiwe na wasiwasi. Ni Kiswahili kidogo kidogo tu tukikaza nacho watumishi wataelewa.
Ndio.
Soma.
Tuanze kuwafundisha kwa lugha ya ishara. Inasema hivi: katika habari ya wokovu huo manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza, ambao walitabiri habari za neema itakayowafikia ninyi.
Sawa? Ndio.
Wakatafuta ni wakati upi na wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao.
Sawa? Ndio. Kwa hivyo manabii walitabiri mwalimu wangu. Manabii walizungumza na walikuwa wakiongozwa na Roho wa nani?
Wa Kristo.
Sasa swali linapaswa ujiulize vizuri.
Ndio.
Roho wa Kristo akikuongoza utaitwa Muislamu?
Hawezi.
Lazima ujiulize hiyo swali vizuri.
Ndio.
Roho wa Kristo akikuongoza utaitwa nani? 4:15 kitabu cha Petro wa kwanza.
Petro ya kwanza 4:15
Roho wa Kristo akikuongoza utaitwa nani? Mwalimu wangu soma hiyo.
inasema, maana mtu wa kwenu asiteswe kama muuaji au mwizi au mtenda mabaya au kama mtu ajishughulishaye na mambo ya watu wengine, lakini
Ndio. Sawa. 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 Lakini pointi ndio hii. Lakini ni nani?
ikiwa kwa sababu ni Mkristo,
Kwa hivyo akiwa mmoja anaitwa nani? Maliza na hiyo andiko. Ikiwa kwa sababu ni Mkristo,
asione haya,
Mkristo hupaswi kuona haya bali
bali amtukuze Mungu jina hilo.
katika. Kwa hivyo akiwa mmoja anaitwa nani? Na wakiwa wengi, wewe unaona wataitwa namna gani?
Mkristo wa Kristo.
Ndio maana yake. Kwa hivyo mitume na manabii mwalimu wangu walikuwa wakiongozwa na Roho wa Kristo.
Ndio. Ndio.
Swali tunamuuliza Yesu, Yesu, wanafunzi wako kwa bahati mbaya wataweza kuitwa Waislamu?
Naam.
Mwalimu wangu, 9:41 Marko.
9:41 Suratul Marko inasema hivi 9 9 muhimu sana.
Marko. 9:41.
Inasema hivi, kwa kuwa yeyote atakayeonyesha nyinyi kikombe cha maji.
Naam. Na ile andiko mwalimu wangu linapaswa kuwa valid hata saa hii.
Bwana we
Hata waandalizi wa mkutano wanafaa kuwa valid na ile andiko. Soma.
kabisa. Na hata ikiwezekana wanakiachia asali asali. Inasema hivi, kwa kuwa yeyote atakayeonyesha nyinyi kikombe cha maji,
Ndio. Yeyote atakayenyosha nyinyi kikombe cha maji.
kwa kuwa nyinyi
Unaona maana watu wanakauka mpaka midomo, mwalimu wangu anahitaji maji.
Bwana we ni watu wa Kristo,
Kwa kuwa ninyi Kwa hiyo akiwa mmoja anaitwa nani?
Mkristo wa Kristo.
Wakiwa wengi wanaitwa nani? Sasa Yusufu sijui anataka kutumia lugha gani kufundisha. Mwalimu wangu, Nuhu kausiwa ya dini aliongozwa na Roho wa Kristo.
Ndio,
Ina maana alikuwa wa dini gani?
ndio Mkristo.
Ibrahimu naye alikuwa Muislamu ama alikuwa nani? Maana kuna andiko amesoma hapa, sitaki kwenda huko mwalimu wangu. Maana Qur'ani inasema ukiwa na shaka katika yale tuliyokufunulia, waulize wasomao vitabu kabla yako. Kwa hiyo before tuangalie Qur'ani, tuangalie kitabu kilichotangulia Biblia, kinasema Ibrahimu alikuwa wa wapi? Wagalatia 3:29, tusome hiyo.
Kitabu Al-Muqaddas inasema hivi, na kama nyinyi ni Wakristo,
Ndio. Bwana, andiko la Marko 9:41 limepita juu ya hewa.
ndio
Soma mwalimu.
hatari sana. Inasema na kama nyinyi ni Wakristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi.
Kama ninyi ndio Kristo, ndio mumekuwa uzao wa Ibrahimu, sawa sawa. Kwa hivyo ndio urithi ahadi ambayo Ibrahimu alipatiwa mwalimu wangu.
Ndiyo
Sharti ni moja, lazima ukuwe wa dini gani? Ukiwa Muislamu utarithi ahadi za Ibrahimu.
Mkristo unaenda motoni.
Sasa hapo ndio utajipanga. Ya pili, mwalimu wangu, tunaenda pole pole. Maana Ibrahimu tunaona kwamba alikuwa Mkristo, hakuwa Muislamu.
Ndiyo.
Ibrahimu, labda tuletee Ibrahimu ambaye alikuwa Muislamu, lakini Ibrahimu ambaye tunamjua mwalimu wangu, ambaye yuko ndani ya Biblia, alikuwa ni wa dini gani?
Ndiyo.
Mkristo. Hiyo uruke juu uteremke chini. Ya pili ikasema kwamba Musa aliusiwa hiyo dini.
Ndiyo.
Swali, Musa alikuwa wa dini gani?
Ndiyo.
Matendo 7 aya ya 37.
Inasema hivi kitabu ni cha Matendo ya Mitume 7:37
Yaani mada mwalimu wangu ni nzuri tu.
sana.
Tunaenda pole pole tusome.
Na inasema hivi 7:37, Musa huyo ndiye aliwaambia Waisraeli, Bwana Mungu wenu atawainulia nabii katika ndugu zenu kama mimi, msikieni yeye.
Ndio. Sawa.
Yeye ndiye aliyekuwa katika kanisa jangwani,
Yeye ndiye unini wapi? Kwa hiyo Musa alikuwa wapi?
kanisani.
Sasa tunajiuliza, anayeingia kanisani anaweza kuwa Muislamu?
Ndiyo. Hapana,
Kwa hiyo kama Musa alikuwa katika kanisa, ina maana alikuwa wa dini gani?
Kristo.
Alikuwa Mkristo.
Ndiyo.
Sasa huyo kasema mwalimu huyu mzuri tu, nampenda kwa jina la Yesu na ninamwombea kwamba aokoke mwaka huu 2023, ikuwe ndio resolution yako.
Naam. Ndiyo. Ndiyo.
Yusufu useme nataka kumfuata Yesu, batizo ndani ya maji mengi na mwenzako.
Anakuwa Asha.
Huyo. Sasa amesema hivi kwamba njia ama dini ni kusema njia, si ni kweli mwalimu wangu?
Ndiyo.
Sasa tunauliza kati ya Waislamu na Wakristo, kina nani wako na njia ya kufika kwa Mungu?
Nilisikia. Ndiyo.
Kina nani wako na dini ya kufika kwa Mungu? Maana mada ya siku ya leo, dini ya kweli na uzima ni gani?
Ndiyo.
Mwalimu wangu, tuko pamoja?
Kabisa.
Sasa kama ni njia kati ya Waislamu na Wakristo, kina nani wako na njia?
Naam.
Nipe tano ama kwa wapi? Yohana 14:6, soma hiyo.
Inasema Yesu akajibu akamwambia, mimi ndimi njia
Yesu anasema mimi ndimi njia na kweli na uzima.
na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba kwa njia ya mimi.
Ila kwa hiyo ukitaka kufika kwa Baba lazima upite kwa nani?
Yesu.
Na wale wanaambiwa katika Biblia ni kina nani? Sio Kristo mwalimu wangu.
Ndiyo.
Yesu anasema mimi ndimi njia na kweli na tano, Mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Dakika ni 5.
Na Yesu akasema mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Ndiyo.
Tuko pamoja mwalimu wangu?
Ndiyo.
Kwa hiyo Wakristo tuko na njia ya kufika kwa nani?
Kwa Baba.
Wakristo tuko na dini ya nini? Ya kweli na uzima. Swali, Waislamu mko na njia ya kuwafikisha kwa Mwenyezi Mungu?
Ndiyo.
Hiyo ndio swali. 5:35 Qur'an.
5:35 Inasema enyi mlioamini. Inasema hivi kitabu cha Qur'ani
5:35 5.
5:35 nzuri. Inasema enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu na tafuteni
Waislamu wanaambiwa wanaambiwa wamche Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio Kiswahili ambacho kinampiga huyu mwalimu chenga. Andiko nasema tafuteni ya Sasa swali unaulizwa, hata unanitazama uko hapa.
njia kufikiria pepo yake. Ndio.
Ukiambiwa utafute kitu uko nacho?
Hapana.